Lengo la ziara yetu hii ni kuja kutoa pole na kuangalia hali ya ukubwa wa mtihani ambao tumepata na kuwafariji na kuwataka muwe na amani katika akili zenu na mioyo yenu. Tuchukulie ambalo limetokea. Najua sisi hatukuwa moja kwa moja kwenye tokeo kwa sababu nimeambiwa form 4 mlikuwa hamkai hapo, lakini form 4 wanawake mko hapa. Kwa hiyo heka heka ya moto ilipotokea iko karibu na sisi. Kwa hiyo kwanza tuwe pole sana na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupa mtihani lakini tuko salama. Hatukuna ambaye alipata jeraha, hakuna ambaye aliumia katika taharuki hiyo. Tuseme inna lillahi ilaihi rajiun. Mali ambazo zimepotea, jengo ambalo limepotea ni ajali, na inshallah serikali inaahidi kuhakikisha itasimamia kila kilichopotea kinarudi kila muda hali itakaporuhusu. Kubwa kama wanafunzi, nalokuombeni kama mwenye zamana ya sekta, tupo shule mwaka 2024 ndio umeanza, imebakia miezi 8 kabla ya mtihani wenu kufanya. Kwa sababu ndo tumeshamaliza, tuko February sasa. Maana yangu kwenu ni kukutakeni muongeze bidii katika masomo yenu. Hilo ndio la muhimu. Maana angalieni how unique you are. Wanafunzi wote wameondoshwa, lakini nyinyi kwa sababu hamna tena muda, busara za uongozi na za wizara zikasema hawa wabakie katika maeneo hayo hayo ambayo yako salama, waendelee kubakia na kusoma. Ninachokutakeni ni kuongeza jitihada za kusoma. Na nyinyi mna bahati sana, wanafunzi wa chuo cha Karume na wanafunzi wa samahani, wanafunzi wa chuo cha Kengeja na wanafunzi wa chuo cha Karume, skuli ya Karume na skuli ya Kengeja. Kusema chuo kwa sababu ni technical, mnasomea mambo ambayo ni ujuzi. Lengo la serikali tumekuwekeni huku katika masomo haya ya ufundi ili tupate wataalamu zaidi. Yale haya majanga yanayotokea yabakie kuwa ni historia. Nyinyi ndio wa kuisaidia serikali katika majanga kama haya. Kwa hiyo leo mnasoma hili lililotokea, hiyo ni sehemu ya somo pia kujifunza. Na wewe kama leo ni mwanafunzi, kesho utakuwa mzazi. Mtoto wako atakuweko katika mazingira ya shule kama hivi. Tunatarajia hapa tupate wahandisi wa kila aina, wahandisi wa umeme, wahandisi wa ujenzi, wahandisi wa maji, wahandisi wa madizaina wa majengo, kila aina mutatoka huku. Iwe hili ni somo. Hofu, mshtuko, maumivu ambayo mmeyapata kutokana na mazingira haya ya moto, mseme mtoto wangu hawezi kuyatoa, yasije akamkuta. Mkiwa wataalamu, msaidie kushauri vyema na kusimamia mema. Hii ni ajali kama ajali nyingine, lakini iwe mara nyingi tunachukua kinga. Kwa sasa tupo mazingira ya shule. Mara ile ilitokea kesi kwa wanawake, mara hii imetokea kwa wanaume. Tujitahidi sana kwenye matumizi yetu ya vyombo ya umeme. Tujitahidi sana wakati tunapowasha mataa katika mabweni yetu. Tujitahidi sana tunapowasha mafeni katika mabweni yetu. Tujitahidi sana matumizi yote ya umeme. Umeme unatusaidia sana, lakini na unaweza kututia hasara kubwa sana. Na si umeme tu. Tujitahidi sana kuwa na matumizi sahihi ya kila kitu katika mazingira ya shule. Yawe ya maji, yawe ya umeme, yawe ya furniture, yawe ya darasa lenyewe, liwe ya miundombinu ya vyoo. Kila kitu tutumie kwa uangalifu na umakini mkubwa. Siku likitokea tatizo, sisi wanafunzi ndo tunakuwa wa kwanza kuathirika. Hilo tujue. Na likiathirika hili mpaka lije lirudi liwe kawaida, tunasema lishalovunjika ni gai. Hata likitengenezwa litabakia kuwa na nini? Ufa kuonyesha kuwa hapa limevunjika. Mimi very interesting, baada ya kutokea moto jana, ndio baada ya kupitia comment kwenye mitandao, kumbe huu ni mara ya pili. Yani limeshawahi kuungua bweni hapa kipindi cha nyuma. Imeshatokea kesi ya moto. Ndio nimesikia kwenye mitandao wanafunzi ambao walitokea walisimulia mbali lile. Mbali lile. Yani wanafunzi ambao we are the same age.
Okay. Zamani
Nafikiria miaka ya 90 ngapi? 95. Ndio nikasikia 95, kumbe hapa imeshawahi kutokea bweni la wavulana liliwaka moto. The same Kengeja. Kwa hiyo historia ya majanga haya 95 ilitokezea na ilikuwa ni 92 tu jengo kujengwa. Na ndio essence ya wanafunzi wale kuhamishwa kwenye bweni lile wakaletwa hapa. Kulitokezea changamoto hiyo, waliletwa hapo kwa muda Lakini ndio nothing has been done mpaka sasa hivi wamesehelea kuwepo hapo. Kwa hiyo manake tuna historia hiyo katika skuli yetu. Kwa hiyo ninacho kuombeni sana wanafunzi, hizi rasilimali zilizopo katika miundombinu tuitunze, tuilinde kwenye masomo yetu, au tukisoma ukiona dalili kidogo, mwambie mwalimu, naona kule mambo hayako sawa. Lakini na sisi kama serikali tutahakikisha tunafanyia matengenezo miundombinu yetu hii ili kuondokana na changamoto hii. Sisi kufanyia miundombinu ni kitu kingine, lakini na sisi watumiaji wa miundombinu hiyo kuitunza na kutumia kwa uangalifu ni jambo muhimu sana. Baada ya kuyasema hayo, niwatakie usomaji mwema. Musome akili zenu zikiwa zimetulia kabisa, hamuna sababu ya kuwa na hofu. Hii ni ajali kama ajali nyingine. Hata we mwenyewe unakuwa unatembea tu hivi, wewe mwenyewe unaokajikwaa ukajitoa ukucha, bila shoti ya umeme, bila mafuriko ya maji. Kwa hiyo na hii ni ajali kama ambavyo imetokea. Vyombo vya kufuatilia tukio hili vimeshaundwa, watakuja na ripoti na watatushauri wizara na serikali nini kifanyike. Lenu nyinyi wanafunzi ni moja tu, ni nini? Kusoma. Na uzuri sasa hivi skuli ya Kengeja na Mikunguni mkifaulu munaenda chuo cha Karume na serikali inawalipia ada, munaenda free of charge. Ni tofauti kuanzia mwaka jana. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, alisema nahitaji wataalamu wengi zaidi. Hatuna sababu mwanafunzi wa Kengeja ambaye tumemwanzisha fani ya ufundi tangu form 1 amefika form 5 anaenda kuchukua accounting, anaenda kuchukua finance. Hawa tunataka tuwaendeleze na ufundi wao, waingie Karume. Harama amebeba yeye Mheshimiwa Rais anakulipia. Nyie hamuoni raha kama rais anatoa kwa ajili ya kukulipieni nyinyi? Sasa kwa nini mshindwe kusoma mkafaulu ili muweze kutumia fedha ya rais? Wenzenu wako huko wana enjoy maisha. Kwa hiyo na nyinyi mjitahidi, wala msiwe na hofu. Mkifaulu hapa, transit yenu ni chuo cha Karume na hamulipii ada kama wenzenu wa form 5 ambao hawalipii ada, na nyinyi mtaingia pale bila kulipia ada yoyote. Kubwa, jitahidi ufaulu ili ukaendeleze fani yako pale. Na tunajivunia sana skuli ya Kengeja na skuli ya Mikunguni, mmekuwa ni shule za mfano katika ufundi na katika kufaulisha wanafunzi, lakini kubwa zaidi kutoa wataalamu ambao ni wazuri zaidi, kwa sababu mnapoenda Karume Institute of Technology pia mnafundwa zaidi katika fani zenu. Hii fursa si ya kukosa. Muende pale inshallah, mujitahidi, manjitihada jadda wa jadda.